Kuchelewa kupata mimba? Kwa nini kuchelewa kulima shamba kila siku? Kwa nini kuchelewa kupona mguu? Kwa nini? Mbona Naaman alikuja akapona? Mbona aliyetokwa na damu alikuja akapona? Why kuchelewa?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Nataka sasa kila mtu alipuke tu. Ehe.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Tunachelewa kufanikiwa au kupona kwa sababu moja, kwanza unapopita kwenye majaribu unaona kama unakufa. Pili, tunachelewa pia kwa sababu Mungu ana makusudi. Kama unakuwa uko makini kumwomba Mungu na kumwamini Mungu, anasema anafanya hivyo kwa ajili wewe, ili uwe utukufu na uwe ushuhuda na uwe bora utakapofanikiwa. Pili, tatu, ukifanikiwa isiwe rahisi wewe kurudi nyuma kwa sababu unakumbuka ulipotoka. Kwa hiyo nahisi ndivyo inavyokuwa.
Haleluya, makofi makubwa. Kwa nini mwenzako kafungua duka haraka haraka? Kwa nini la kwako limechelewa kufunguliwa? Leo ni leo. Asemaye kesho, asemaye baadaye, twende.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Tunachelewa kufanikiwa kutokana kwenye eneo la kuomba, hatuombi vizuri. Kwa sababu kuna kipindi ulitufundisha somo moja ukasema kwamba unapokuwa unaomba na kuvunja ile nguvu za shetani unaachiliwa, maana kwa namna moja au nyingine unakuta umewekwa kwenye kifungo pasipo kujua wewe. Kwa hiyo unapokuwa umeomba na kuvunja ile nguvu inakuachia, unasonga mbele. Asante sana.
Kwa nini kuchelewa? Unavyojua wewe, wala sio mimi ninavyojua. Kwa nini kuchelewa?
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa. Tunachelewa kufanikiwa kwa sababu kwanza kabisa kutokujiandaa vema. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Hata tulipokuja ibadani lazima ufanye maandalizi. Chochote unachokifanya lazima ufanye maandalizi. Kama utachemka kwenye eneo la kufanya maandalizi, basi huwezi kufanikiwa. Lazima ufanye maandalizi vema. Lazima ufanye maandalizi vema na makini.
Umemaliza? Makofi yalipuke. Ehe, kwa nini kuchelewa?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi ninavyoelewa ni kwamba mtumishi, tunavyopitia kwenye majaribu tunashindwa kuomba na pia imani zetu zinashuka, alafu tunaeleza shida zetu wakati unapita na tunasikiliza maneno ya watu wengine. Ayubu alipopita kwenye majaribu hakusikia maneno ya mtu, yeye alisimama. Sisi tulishindwa kusimama na tunapunguza imani na tunasikiliza maneno mengine.
Hallelujah. Ehe.
Yesu, tunachelewa kufanikiwa au kupona kwa sababu ya kwanza ni imani. Imani inaenda na matendo. Kwa hiyo unakuwa na imani, lakini matendo unayofanya yanakuwa kinyume na ile imani yako. Kingine ni kuwa na wasiwasi na kukata tamaa mapema, kwa sababu watu wengine wanaomba, wakati wanaendelea kuomba wanaona kama Mungu hawajibu, kwa hiyo wanakata tamaa. Mungu anapokuja kukupa jibu lako anakukuta tayari umeshaondoka kwenye uwepo.
Kuna magomvi yako kwenye familia, kuna malana yako kwenye familia. Watu wanaomba, wanatoa sadaka, ile kitu hairudi, inaendelea tu. Yani ukizuia kwa hapa inaenda kwa hapa, inaenda kwa hapa. Kwa nini? What?
Maisha ya Yesu Kristo.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa. Tunachelewa kwenye jua mambo yetu kwa sababu tunafuatilia mambo ya watu. Hatutaki kuwa busy na kile kitu ambacho kinachotaka tupate, Kitu kinachosababisha tunachelewa kupokea majibu yetu au kuchelewa kufika kwenye miujiza yetu, kwa sababu hatuombei mambo yetu, yale mambo ambayo yametuleta, tunafuatilia mambo ya watu wengine. Amina mtumishi.
Amen. Ehe, twende.
Maisha ya Yesu kanisa.
Yaani ningetamani leo kanisa zima liongee, alafu Mungu anipe jibu moja tu, kanisa litalipuka.
Maisha ya Yesu mtumishi wa
Amen. Sio kwamba mmekosea, mmepata. Kwa sababu aonavyo mtu mahali kuna upepo lazima azibe. Kwenye blanketi yako pakiinuka wakati huu wa baridi, unaanza kusikia nini inaingia? Unafanyaje hapo? Kwa hiyo tunaziba ile mianya, alafu baadaye na Mungu ananipa jibu ambalo litakufanya wewe urukeruke hapo. Ehe.
Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kinachotufanya tuchelewe kupokea majibu yetu, hii ni kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu kila mmoja wetu ana madhabahu yake nyingine tofauti na madhabahu ya Mungu. Sasa usipofanikiwa kuivunja ile madhabahu ambayo ni ya kabila lako au ni ya jamii yako, hutaweza kufikia katika malengo ulio nayo, kwa sababu kila mtu ana madhabahu yake. Amina.
Kwa nini kuchelewa? Unaweza ukawa unamtukana Mungu. Unaweza ukawa umeona umechelewa. Huyu ni Mungu gani? Eh? Mimi nimeokoka, ninatoa sadaka, jamani nafunga mtumishi akisema, lakini haiachi. Kwa nini?
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Kinachotufanya tuchelewe katika miujiza yetu na mafanikio yetu, cha kwanza ni unyenyekevu. Unakuta mtu ana imani pia anafanya matendo, lakini unyenyekevu ndani yake hamna. Ndicho ambacho kinamkwamisha kufika kwenye mafanikio yake. Hiyo ndio.
Yale makofi basi ya mikono yawe mazuri. Manake hii mikono sijui hata. Mungu nisaidie. Tunaenda kwa Baba, tunaenda. Tunaenda kwa Yesu, tunaenda. Mbinguni ndipo walipo Yesu. Kwa Baba ndiko kuna uponyaji.
Tunaenda kwetu mbinguni, tunaenda ya dunia bye bye, tunaenda kwa Baba, tunaenda mbinguni,
Ndiko walipo kwetu.
mbinguni ndipo walipo Baba. Duniani hapa wote wapitaji, duniani hapa wote wasafiri, tunaenda nyumbani, tunaenda nyumbani kwetu mbinguni, tunaenda na dunia bye bye, tunaenda.
Haleluya. Ehe. Ehe, tulikuwa wapi? Twende, ehe, mpeleka mic.
Tunachelewa kupokea kwa sababu tunatakiwa tuwe tunafunga na kuomba ili mizimu tuachie, na pia vitu vingi vya katika familia tuachie, maana hata kwenye ndoa pia watoto kwenye ndoa tunatakiwa tufunge na kuomba kwa kila wakati. Pia.
Amina.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Tunachelewa kwenye mafanikio yetu kwa sababu ya kuwa na double road, njia mbili. Kwa sababu tunaomba ili tufanikiwe, lakini zile njia mbaya hatutaki kuziacha. Ndio kitu kinachotuchelewesha. Yaani ukiwa unaomba kwenda kwenye mafanikio, lazima zile njia mbaya uziache ili ufuate zile njia ambazo zinaweza kukupa mafanikio. Amen.
Ehe.
Kwanza ni kujitambua, tunafanya nini?
Ehe.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Kitu ambacho kinatufanya tunachelewa kufika pale ambapo tunahitaji kufika au kwenye miujiza yetu, cha kwanza kabisa tunaamini, lakini imani zetu hazina mikono, yani hazina mshiko. Cha pili, unakuta tunaomba maombi mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu sasa hivi unakuta unaomba mtoto, ombi la mtoto bado haujafikia pale unapotaka kufika, umeacha, unaingia kwenye ombi la nyumba, unaomba nyumba, unaomba nyumba, unaomba nyumba, unasahau tena mtoto, unaingia tena kwenye maombi mengine.
Unaomba simu ya flati, unaomba ng'ombe wa maziwa tayari.
Tunakuwa na maombi mtawanyiko. Mwisho wa siku majibu yakija, Mungu akikuangalia anakosa la kujibu kwa sababu umeomba maombi mengi kwa wakati mmoja na hakuna hata moja ambalo umelisimamia. Amen.
Haleluya. Wengine wapige makofi, wamejikunja.
Maisha ya Yesu mchungaji, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Kiamini kitu ambacho nasuia sisi kupata, unalalamika, ukipewa unalalamika, unatakiwa uamini.
Malalamiko. Watu wanahubiri hapa.
Mungu hapendi kabisa kulalamika. Unatakiwa unaomba, ukipewa asante, ukikosa asante. Ikiamini unapata.
Haleluya. Kwa nini?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Kuna watu naenda kuinuka nao leo. Kuna watu ninazama nao mto Jordan, alafu naenda kuinuka nao. Hautakaa ukamatike. Hawatakaa wakuweze. Ehe.
Kila jambo linahitaji vitendo. Unapowaza kupata nyumba, inaanzia kichwani na unafanya vitendo. Unahitaji mtoto, inaanzia kichwani, baadaye inakuja vitendo. Kwa tunachelewa kwa sababu tuna imani iko ndani ya kichwa, tunawaza kichwani, matendo yanakuwa hayafanyi. Imani bila matendo hakuna kitu. Kila yote ambaye anakuwa anahitaji kitu anawaza na analifanyia kazi. Hata Biblia imetuambia hivyo hivyo, hata mitume na manabii wote walikuwa na imani na baadaye wakatenda. Kila jambo linahitaji matendo. Unataka nyumba, lazima ufanye kazi, itakuja nyumba. Unataka gari, utafanya kazi, utapata gari. Unataka mtoto, lazima uolewe au uoe upate watoto. Kwa kila jambo linakuja na matendo. Nashukuru.
Amina. Kwa nini kuchelewa? Kwa nini?
Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu mtumishi.
Maombi yetu yanachelewa kwa sababu chache zifuatazo. Kwanza, watu wengi tunakuwa na maombi ambayo hatuyatambui. Ukiona fulani yuko hatua fulani, naomba niwe kama fulani. Ukiomba naomba niwe kama fulani. Tunachanganya maombi, hatusimamii ono langu ni lipi nikalisimamia. Lakini jambo la pili, uvivu. Tunafanya maombi, tunaomba maombi yetu yakamilike, lakini hatutaki kufanya kazi. Hilo nalo ni changamoto ambayo inatuumiza. Lakini la tatu, hatuisimamii imani. Imani zetu zinakamatwa na kuachiwa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinasababisha maombi yetu yanachelewa kukamilika.
Sijui kama wanatosha. Wanatosha au tuendelee? Wangapi wanasema wanatosha? Wangapi wanasema tuendelee? Unataka kuongea tena?